TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Shalom shalom, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mtumishi wa Mungu, naongea na wewe nabii wa ishara Tanzania, tabiri wa mambo ya taifa, mataifa na watu binafsi, kama Mungu alivyoniita. Nami nimekuja tena nikiwa na ujumbe mzuri sana, hasa kwa wale wanaosumbuliwa na ndoto za watu waliokufa. Nataka leo nikusaidie ili usije ukaharibu ama usije ukaharibikiwa, usije ukaharibu mema yako ama usije ukaharibikiwa kwa kutokutambua haya mambo. Waliokufa. Nitazungumzia leo mada ya waliokufa kwamba je, waliokufa wanaweza kuwasiliana na wanaoishi? Na tutajifunza kitu ambacho kitasaidia kujua tofauti za vifo hivi, maana watu wengi hawajui kufa ni nini. Tutazungumzia hapa kufa kulivyo. Mungu abariki sana sana wale ambao mnachangia madhabahu hii toka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, mikoa kutoka Mbeya, kutoka maeneo ya Manyara, kutoka Zanzibar, wanaochangia madhabahu hii kutoka Moshi, wanaochangia kutoka Mwanza, wanaochangia kutoka Iringa, wanaochangia kutoka na mikoa mingi mingi sana mingi sana ambao wanachangia madhabahu hii, na Mungu awabariki sana kutoka huko Geita kule. Lakini Mungu awabariki wale walio nje wanaochangia kutokea Kenya, wanaochangia kutokea Marekani, wanaochangia kutokea Sweden. Mungu awabariki sana, na wanaochangia kutokea Uingereza. Hayo ndio mataifa ambayo wanachangia madhabahu hii kwa neema ya Mungu aliyojaliwa. Wameona vema sana waweze kupata mafunzo na siri mbalimbali za maisha kupitia madhabahu hii, baada ya kujua Mungu yu hai na yuatenda kazi kupitia madhabahu hii kadri walivyojaliwa kuelewa. Basi leo nazungumza na watu hao ambao wamekumbana na matatizo ya kutokewa na watu waliokufa na kuanza kukemea wakijua ni mizimu, ama wengine wakatokea na watu waliokufa na kuanza kuwasikiliza na kufanya kila kitu wakijua ni wema. Basi angalia hii, waliokufa huweza kuwasiliana na walio hai? Jibu ni ndio. Waliokufa wanaweza kuwasiliana na walio hai, lakini sio kila aliyekufa huitwa amekufa. Kuna waliokufa na waliolala. Hapo ndio shida sasa. Hey, twende utaelewa kila kitu. Twende utaelewa kila kitu. Walokole ndio wana tatizo na hili hapa, hawajui waliokufa ni wapi na waliolala ni wapi. Sasa leo utafahamu tu kwamba watu wa Mungu huwasiliana na waliokufa na ikawa ni habari njema kutoka kwa Mungu. Narudia, watu wa Mungu kabisa hupewa habari na wapendwa wao waliokufa, na hizo habari zikawa ni habari njema za Mungu kabisa, na sababu ndio nakwenda kuifunua kwenye maandiko, sitasema maneno yangu leo. Waliokufa ni waliokata roho bila kupokea uzima mpya wa milele. Hiyo ndio tofauti waliokufa na walio hai. Kwa hiyo waliokufa ni wale ambao hawajampokea Yesu alafu wakawa wamekata roho, na walio hai baada ya kufa ni wale waliolala. Maana yake wanaitwa waliolala ni wale, kuna tofauti ya waliokufa na waliolala. Waliokufa ni wale waliokata roho wakiwa hawana uzima milele. Waliolala ni wale waliokufa huku wamepokea uzima mpya wa kuishi tena baada ya kifo chao. Hawa huitwa wafu, hawaitwi wafu bali walio hai baada ya kufa. Yaani una mtumishi wenu alikufa, alikuwepo alafu akafa. Right? Alafu akakutokea kwenye ndoto ukasema limzimu, ukaanza kukemea.
Wewe ni mpumbavu tu, kwa sababu Biblia mmejifungia msijue kwa kina. Ni upumbavu tu wa kutokujua imani yako, kutokujua Biblia yako. Yaani unaisoma lakini hutaki kujua. Sio kwamba unajua kwa nini unatumia neno upumbavu. Upumbavu ni pale ambapo unasoma alafu hutaki kufuata. Yesu alisema katika Mathayo 7:28, atumia neno upumbavu. Akasema hivi, mtu akisikia maneno yangu alafu hataki kuyafuata, huyo atafananishwa na mtu mpumbavu. Sasa ni wapumbavu tu ndio ambao wao husoma maneno ya Mungu alafu hawataki kuyakubali, na yameandikwa yale mambo alafu yanakuja kuwatokea, alafu yakiwatokea wanayakana, wanayakataa, sio wanayakataa kwamba haya ni ya shetani. Hao ndio wapumbavu. Nataka leo wagangwe walio dhambini kwa makosa, walio dhambini kwa kumkosa Yesu huitwa wafu hata kama bado wanaishi, kwa kuwa maisha yao yatakufa watakapokata roho, kwa kuwa hawana uzima wa milele baada ya kifo. Yaani sijui kama unanielewa. Wasio na Yesu wao wana uhai, hawana uzima. Uhai wao wakikata roho, uhai wao unakuwa umekufa. Yaani damu inakuwa imekufa, kwa sababu uhai uko kwenye damu, roho ipo kwenye nafsi. Narudia, uhai upo kwenye damu, roho ipo kwenye nafsi. Kwa hiyo kinachokufa ni uhai, lakini uzima wa roho ya mtu haufi. Uzima wa roho haufi. Uhai uko kwenye damu. Damu ikikata kutembea, mtu huyo anakufa na anaondoa uhai. Lakini uzima upo kwenye roho. Leo utaelewa sana. Sikiliza, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Neno hili linamaanisha nini? Watu walio katika dhambi wasio na Yesu wanaitwa wafu, wamekufa. Hao hata leo hii akutokee mtu wa duniani, akutokee mfano Diamond kwenye ndoto, lazima uwe makini, ujue huo ni mzimu, kwa sababu hajaokoka, na kwa sababu hajaokoka huyo ni maiti, ni umetokewa na mizimu. Na Mungu si Mungu wa walio wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Nitalitoa neno mbele pole pole. Kwa hiyo mtu kama Diamond akikutokea kwenye ndoto, hawezi kukutokea kwa ajili ya jambo jema, ni la kuja kukuangamiza, kwa sababu hana Yesu ndani, hana uzima ndani, ana uhai tu. Kwa hiyo akikutokea ujue sio Diamond, ni mzimu wa Diamond, kwa kuwa yeye kwa umbile la mwilini ni mfu, kwa sababu hana uzima ndani yake wa milele. Right? Nimemtolea mfano Diamond, lakini mtu yeyote ambaye ana Yesu akikutokea, maana yake umetokewa na mzimu. Anasema basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa hiyo mtu anapozaliwa, ngoja nifafanue hapa. Kuna uhai na uzima. Uhai huanzia pale unapozaliwa na huishia kifoni unapokufa, na uzima wa milele huanzia kifoni kwenda kwenye maisha ya milele. Yaani uhai unaanzia unapozaliwa na unaishia unapokufa, ila uzima unaanzia pale unapokata roho tu, uzima ndio unaingia pale mpaka milele. Uwe makini sana na ushare kwa wingi sana hii video iwasaidie watu wengi wasio na elimu hii ya ndani kabisa ya mambo ya roho. Yesu akawaambia, mimi ndiyo huo ufufuo, yaani ufufuo maana yake uzima baada ya kifo, na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo watu wote walio na Yesu waliokufa hawaitwi wafu, hawaitwi marehemu, hawaitwi maiti. Anapokutokea mtu ambaye amekufa katika Kristo, hujatokewa na marehemu, hujatokewa na maiti, hujatokewa na mfu, umetokewa na malaika aliyekuja na roho ya ndugu yako ama mpendwa wako aliyeondoka katika Kristo ambaye yu pamoja na Kristo. Nitatoa maandiko mengine ya waliotokewa na waliokufa ndani ya Biblia na wakasikia maagizo yao. Tuko pamoja? Twende tu. Amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yaani na kumwamini Mungu, Mungu ambaye amenituma. Tunapomwamini Yesu ndio tumwamini Mungu. Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo kumbe watu wamekufa kabla hawajafa. Kabla hujakata roho wewe umekufa kama una Yesu. Lakini ukimwamini tu Yesu ujue tayari umeshatoka kwenye mauti, umeingia kwenye uzima. Yaani uzima unaanza utakapompokea Yesu. Uzima wa milele unaanza pale. Na wenyewe unaanza kazi baada ya uhai wako kutoka. Yaani kazi halisi ya uzima wa milele wenyewe utapokea kazi baada ya wewe kukata roho tu, uzima unaanza pale. Yeye si Mungu wa wafu, bali Mungu wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Hapa Mungu alizungumza neno kwamba yeye Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Walipomuuliza kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na wake saba. Alafu no, alikuwa ana wanaume mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na jumla ya wanaume saba na wote waliomuoa walikufa. Siku ya kishafufuka atakuwa mke wa nani? Marko 12 hiyo. Kuanzia mstari, ukianzia mstari wa 20 ama wa 15 pale. Actually kuanzia 20 au 15, yes. Kwa hiyo akajibu walipomuuliza ile swali kwamba atakuwa mke wa nani? Akaambia ni nyinyi mwapotea, mjui maandiko. Mungu, yeye Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Akasema neno hili. Mstari ule wa 25. Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Kwa hiyo kumbe waliokufa hawawi wamekufa, hawawi wafu, wanakuwa malaika walio mbinguni. Ukisikia kama, manake vile vile unavyowaona malaika, the same, kama manake the same, vile vile walivyo malaika ndivyo walivyo ndugu zetu waliokufa. Sasa sikiliza, sikiliza. Kila aliyepewa uzima na Mungu huwa nasema kila aliyepewa uzima na Mungu hawi mfu, yaani hafi, bali hulaza uhai, yaani damu, na huinuka kwa nguvu ya uzima wa milele, yaani ile roho inayomwingia mtu baada ya kumpokea Yesu, roho ya ufufuo ile ambayo kila mtu anayo. Yaani kama mjui Roho Mtakatifu kazi yake ni kwenda kuishi na mtu na kumuongoza na kumfunulia na kumuongoza mpaka siku akifa, kumshika mkono roho yake na nafsi ili iende mbele za Mungu. Ile roho Mtakatifu ndio inafanya kazi ya kukuhuisha wewe kutoka katika hali ya mwili unapokuwa umekufa na kugeuka kuwa sasa mtu wa ulimwengu mwingine. Yeye ndio amepewa kazi hiyo, na ndio maana mtu akifa bila Yesu hakunaga njia nyingine ya kumpokea Roho Mtakatifu, hawezi kufanywa tena chochote. Wewe ni maiti marehemu milele. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kumjaza mtu baada ya kufa. Ndio maana lazima mtu ampokee Roho Mtakatifu akiwa yuko hai, ili anapotoa uhai, uzima wa Roho Mtakatifu udake nafsi yake na roho yake, na sasa anaanza kuishi sasa akiwa na uzima wa milele kupitia huyo Roho Mtakatifu. Naona sasa mtakuwa mnaelewa kitu hiki, mtakuwa mnakielewa. Kwa kuwa kila aliyepewa uzima na Mungu hafi, huwa hafi bali hawi mfu. Maana yake hafi bali hutoa uhai wake, yaani humwaga damu tu, ama husitisha mwenendo wa maisha ya damu na nyama na kuinuka kwa nguvu ya uzima wa milele. Kwa hiyo uhai ndio hutoka, uzima hubaki, kwa sababu roho wa uzima yuko ndani. Kwa hiyo ugeuzwa kuwa malaika, Hugeuzwa kuwa kama malaika. Kwa nini kama malaika? Kwa sababu ataishi vile vile kama walivyo malaika, ingawa yeye ametokana na wanadamu. Sasa kuna kisa hapa cha kwanza kinachoonyesha leo nitakufunulia jinsi watu walivyopoteza baraka zao kwa kukemea wafu watakatifu waliowatokea, kuwapa taarifa za kweli, alafu wakaharibu. Mimi nitakupa ushuhuda wa kweli kabisa wa mfu aliyekufa katika Kristo, alivyokuwa faida kubwa kabisa katika mimi baada ya kuwa naomba katika kuleta taarifa za maisha yangu na yale anayoleta ndio huwa. Narudia, mtu aliyekufa katika Kristo, nitatoa ushuhuda wa mtu aliyekufa katika Kristo kabisa, ambaye Mungu nilipokuwa nikimuomba, majibu niliyokuwa ninaletewa na Mungu yalikuwa yanapitia kwake yeye, ananijibu yeye, alafu anachonijibu ndicho kinachokuwa, na anachonijibu ndicho kinachokuwa, na amenijibu kwa vyote vilivyokuwa ambavyo sikutaka viwe. Yani nilikuwa napinga, nilipinga mpaka nilipinga tena, sikufanikiwa. Na wote pamoja na watumishi wa Mungu tuliosaidiana kupambana na hilo ambalo nilikuwa nalipinga, tulishindwa kwa sababu ilijulikana kwamba ni mapenzi ya Mungu. Lakini aliyenitokea kunipa jibu alikuwa ni marehemu, baada ya kuwa nimeomba. Unaweza ukaelewa hapo sasa. Ni marehemu ambaye alikufa na Kristo. Sasa unaweza ukaelewa kwamba sasa kwa nini kitu ambacho ni kama ni mzimu, kwa nini cha kwake kisimame? Maana yake Mungu hana nguvu, anaziliwa na mzimu? Jibu hapana, ni kwamba alitumiwa na Mungu na mimi nikawa napinga. Nilipinga, nilikemea kweli kweli. Alafu hicho hicho nilichokemea ndicho kilichokuwa na kikawa chema kwangu. Baadaye nikagundua mapenzi ya Mungu yalikuwa ni yapi. Right? Ngoja nitakusimulia hii story nzima ya huyo alivyokuwa anatokea, na sio mara moja. Sasa kuna mtu hapa ambaye alikuwa amekufa, ni mtakatifu wa Mungu, alafu akawa mtu aliye hai anahitaji msaada, alafu kwa sababu aliachwa na Mungu, alishindwa kumwomba Mungu, ilibidi amuendee yule yule aliyekufa ambaye alimwachia maneno kuhusu Mungu. Yaani mtumishi alimpa maonyo mtu, alafu alipompa maonyo huyo mtu akakaidi, alipokaidi huyo mtumishi akafa. Alipokufa yale aliyoyasema kwa yule mtu yakamtokea, yakamtesa. Mwisho ikabidi atafute namna ya kuwasiliana na mtu huyo aliyekufa. Bahati mbaya sana sana, wakati huo sasa nabii hakuwepo. Maskini we, nabii hakuwepo. Na hapa najua nabii hakuwepo kwa sababu kama alikuwepo, kwa nini huyu mtu alienda kwa mganga wa kienyeji? Nisikilize vizuri, watu wote mnaifahamu historia, wale ambao mnasoma Biblia. Basi hii ni katika Samueli sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza utasoma tu. Basi Samueli akajigeuza, no, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, akafikia nyumba ya mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, yani kwa uganga, ukanipandishie yeye nitakayemwomba kwako. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, nani nitakaye kupandishia naye akasema, nipandishie Samueli. Kumbuka huyo alikuwa ni mfalme Sauli wakati amekataliwa na Samueli wakati yuko hai. Sasa Samueli kafa, asa amekosa nabii wa kumwendea, ilibidi aende kwa mganga, na Mungu ashamkataa. Kwa hiyo akashindwa kuomba Mungu, ataomba vipi? Kabidi amtafute Sauli moja kwa moja yeye mwenyewe, huku ameshakufa. Je, Sauli aliruhusiwa na Mungu kuongea naye? Twende. Maana kumbuka Sauli kwa upande wa Mungu. Sasa naomba ujiulize hapa, kwa nini Mungu aliruhusu haya mambo? Mungu alikuwa hana uwezo au vipi? Biblia muisome vizuri sana. Hii Biblia ukisoma vizuri utamfahamu Mungu ni mpana kuliko tunavyoelewa mambo yetu ya kidini dini haya. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Yule mwanamke badala kumuona Samueli, yeye aliona ni Mungu, kwa sababu wakati huo Samueli si katika hali ya ubinadamu, kwa sababu anakuwa kama malaika. Kumbuka maandiko tuliyosoma mwanzo, anakuwa kama malaika. Kwa hiyo akamtisha sana mwanamke, maana mwanamke yule alikuwa mganga wa kienyeji. Kwenda kwa waganga wa kienyeji kwanza ni upotofu na upotevu mkubwa, kwa sababu wao Hata akutolee huwezi kupata majibu yatakao kufanikisha. Na ni kweli ana uwezo wa baadhi ya mambo. Kwa sasa hivi hawawezi, kwa sababu sasa hivi makazi ya hawa waliokuwa kuzimu, ambaye Sauli alikuwa mmoja wapo, alikuwa Samueli alikuwa mmoja wapo kule kuzimu, ambapo Sauli mfalme alikuja kuomba Samueli apandishwe, ni kwa sababu wakati huo walikuwa wote kuzimu. Watu wa kuzimu wote walihamishwa wakati Yesu anakata roho. Nenda kasome kisa wakati Yesu anakata roho msalabani, utaona makaburi yalifumuka. Alafu watu waliokufa zamani walionekana wakitembea na wakapotea wakayeyuka. Na inasemekana walionekana ndani ya siku 40. Wakionekana wanatembea Yerusalemu na wakapotea. Hii ilikuwa inaonyesha, kwa sababu Yesu alitamka rasmi ya kwamba yule mwizi msalabani aliyemkiri Yesu alisema utakuwa nami peponi. Hapo ndo kisa cha kuhamishwa watu kutoka pale ambapo alikuwepo Ibrahimu amekaa pamoja na yule mwana. Historia ya Yesu mnaifahamu. Ibrahimu alikaa pamoja na yule Lazaro kifuani kule kuzimu, upande wa pili. Upande huu ulikuwa wenye dhambi, upande ule ulikuwa wenye haki ambao walikuwa hawajatakaswa bado kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilipomwagika, waliotakaswa wakahamishwa kutoka kule kuzimu wakaletwa huku peponi, kwa sababu Yesu ameshatamka peponi, kashaandaa mahala pa muda peponi. Sijui unanielewa? Sasa huyu wakati huo mzee Samueli alikuwa bado yuko kuzimu, ndio maana akapandishwa na mganga akaonekana, anasema naye nikamuuliza ni mfano wa nani? Akajibu ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli ambaye ni yule mfalme aliyekwenda kwa mganga kienyeji akamtambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka chini akasujudu. Kwa hiyo Sauli akamsujudia Samueli. Kumbuka Samueli ni mtu ambaye alichaguliwa na Mungu tangu tumboni, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye wa mama tasa asiyezaa. Kwa hiyo akatolewa kama nadhiri tangu anazaliwa. Sasa amekuwa mtu mzima, amemtabiria Sauli kwamba umemkosea Mungu kwenye hili hapa utoki, huyu mfalme. Na jamaa Sauli anataka kuwa mfalme. Kilichotokea akaenda kwa mganga, ndio sasa majibu mambo ni haya. Akaona ametokea Samueli, akamsujudia, ni Samueli kweli. Nataka nikwambie pale kwa mganga alivyoitwa alikuja Samueli kweli. Kwa sababu kanuni za watu walioko kuzimu zamani, waganga wale konki wale wanajua kuongea na walio kuzimu na kuwaleta juu ya nchi. Ndio maana Yesu alipokuja aliwatoa kule, kwa sababu walikuwa bado ingawa hawawezi kudhibitiwa, hawawezi kuteswa, lakini walikuwa wanaweza kukontroliwa kwa maeneo fulani. Yaani shetani akitaka kuongea nao alikuwa anaweza kuongea nao. Akitaka aseme kitu nao anaweza kusema nao. Hawezi tu kuwagusa, lakini alikuwa anaweza kwa mfano kuwaita, anaweza kuwaita. Sasa hapa mganga akaita mtakatifu mwenye haki wa Mungu ambaye ni Nabii Samueli, na akatokea. Na alipotokea kweli ndiyo yeye mwenyewe. Na ndipo Samueli akamwambia Sauli, kumbuka ni yeye mwenyewe. Ndio maana hapa akaanza kusema. Alipotokea tu Sauli aliposujudu, Samueli alipoitwa na huyo mganga wa kienyeji, alitokea Samueli kweli. Kumbuka alikuwa ni marehemu, ashakufa. Nyie mnaosema marehemu akitokea ni mzimu, sio kila marehemu anayetokea ni mzimu. Mwage na akili, muwe na uwezo mkubwa wa kumjua Mungu. Mungu ni mpana. Kwa hiyo ndipo Samueli akamwambia Sauli, kumbuka sasa ni mzimu mnaoitaga mzimu ndio ametokea, lakini ni Samueli. Maandiko ni maandiko haya yanasema hapa. Hii kitabu sio cha mganga kienyeji, ni Biblia inaandika kabisa huyo ndio alikuwa Samueli, na huwezi kupingana na maandiko. Alikuwa ni Samueli. Akamwambia Sauli, mbona unanitaabisha mimi? Kwa hiyo alikuwa ni Samueli kweli, lakini anatokea huko ameshakufa zamani. Sawa? Hata kunipandisha juu, anakiri kwamba amepandishwa, wala alikuwa hataki apandishwe. Kwa sababu gani? Ni amelazimishwa kwa nguvu zilizoko zamani, zilikuwa ni nguvu za shetani, ndio alikuwa na control kambi ya kuzimu yote. Ndio maana Yesu ilibidi akawatoe wale kama mfahamu. Kule kulikuwa ku rock up yani. Kule kulikuwa sero rock up kabla ya gereza kuu. Hiyo ni somo lingine. Sasa akajibu Samueli, Sauli akajibu, mimi ninataabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha kama ulivyoniambia. Na wakati uko hai bado. Na anasema hanijibu tena huyo Mungu wala kwa anasema wala kwa manabii. Yaani wala manabii waliopo pia walikuwa hawana jibu lolote kwa Samueli, kwa Sauli ambaye ni mfalme. Anasema wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Yaani anaomba neno kutoka kwa Samueli, kwa Samueli ambaye alishakufa. Hapo sasa Sauli anaongea na mzimu. Je, kuna mwingine aliongea na waliokufa? Yes, yupo. Tutaelewa vizuri. Hapa utasingizia Sauli alikuwa ameshamwacha Mungu. Lakini Samueli naye kwa nini katokea kama yeye na Mungu? Si unasema haiwezekani Mungu kutumia watu wake waliotoka duniani kuwa kama malaika kuleta message kwa wale wanaobisha mambo ya kutokewa na watu waliokufa. Ni ujinga tu na ufahamu mfupi tu wa kujua neno la Mungu. Na unapokuwa na ufahamu mfupi usilazimishe watu wote kuwa na ufahamu mfupi kama ulivyo wewe. Ni wewe mwenyewe hujui. Lakini Biblia ni pana kuliko akili yako. Na kila ambaye atataka akili yake aiachie itakuwa na akili yake nayo pana kama Biblia ilivyo. Right? Na Mungu ndivyo alivyo, njia zake hazichunguziki. Samueli akajibu, kwa nini kuniuliza mimi? Ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yaani Sauli sasa amekuwa, unajua jamani, Sauli dhambi yake sio kwamba asingesamehewa. Sauli dhambi yake angesamehewa, lakini Sauli alikuwa na kiburi sana jamani. Sauli ni kwamba alivyokaidi, alivyotuma na Mungu kwa Samueli kwenda kuua wale nani mfalme Agagi na watu wake, yeye aliwaacha wengine na vitu vinono. Kosa hilo la kwanza alipomaliza hakuishia hapo, bado akawa anaendelea kutaka kumuua Daudi. Angenyenyekea akatubu pale, alafu akampisha Daudi awe mfalme, yeye arudi awe hata kama mtumwa, angesamehewa. Lakini aling'ang'ana kutaka kuwa mfalme. Ndio kosa. Masuala ya kung'ang'ania kuwa mtawala wakati Mungu amekukataa, lazima Mungu akushughulikia, akupige, na wengine wanauawa. Narudia, Mungu akishamkataa mtawala, ni lazima Mungu ashughulikie huo utawala au aupige, na ikiwezekana huyo mtawala afe. Ndio maana Sauli mwisho wake alikufa, kwa sababu alikuwa anapinga wanaochaguliwa na Mungu kuja kwa kutumia sasa anaenda mpaka kwa mganga. Ingawa mganga kweli kaenda kuomba akaja nabii wa kweli, lakini bado amekataliwa huyu, hawezi kuwa mteule wa Mungu sababu amempiga vita Masihi wa Bwana ambaye amepakwa mafuta. Ukimpiga vita mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa kutaka kumuua, huwezi kumuua, utakufa wewe. Na waomba sana wale ambao mmejaliwa kuwa viongozi, kama Mungu amekuita alafu ukahisi kama amekukataa, usimpige vita mtu. Kubaliana na hali ili maisha yako yaendelee, na toba, Mungu aweze kukurehemu. Amen. Twende. Ameambiwa amekuwa adui, na anayemjibu hapa ni Samueli. Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Anasema Samueli kwamba wakati niko hai nilisema haya maneno, na sasa Mungu ameyatenda kama nilivyokuambia wakati ule kwa kinywa changu. Bwana amelarua ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Katamka yote mwenyewe kama alivyomwambia wakati yuko hai. Sasa je, hakuwa Samueli? Je, alichokisema hapa ni uongo? Ni pepo lilikuwa? Jibu ni kweli. Kwa hiyo Sauli alipata majibu ya kweli aliyoyatafuta, ingawa yalikuwa tofauti na alichotaka, lakini ndio majibu ya kweli na yamepatikana mbele ya Samueli mwenyewe aliyekuwa marehemu, alishakufa. Kwa Mungu hakuna marehemu, ndugu yangu. Haya, twende sasa wengine, Elia na Musa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa ngapi utapata hichi kisa. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu katika mlima mrefu faragani. Akageuka sura mbele yao akung'aa sana kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea na Musa na Elia wakazungumza naye. Wote mnafahamu Musa na Elia walikuwa wameshatoweka duniani miaka mingi. Kufa manake ni kuondoka duniani. Kwa njia yoyote utakapoondoka unakuwa umekufa. Yaani kuondoka katika mwili ndio kufa kwenyewe. Kwa hiyo Elia na Musa walikufa kama walivyokufa wengine. Watu wanasema hawakufa kwa sababu hawajui maana ya kufa. Kufa maana yake ni kuacha mwili na kwenda kuishi upande wa pili. Iwe ni kwamba umekufa mwili umepotea, ama umekufa mwili umeoza, kinaitwa kifo. Kifo manake ni kutoweka au kutengwa kutoka kwenye upande huu kwenda upande mwingine. Ule upande ambao wewe umetoweka, umevanish, unaitwa umekufa. Sijui kama mnaelewa tafsiri ya neno kufa. Ni kutoweka kutoka upande uliopo kuwa haupo wewe kwenda upande mwingine, kutoka kwenye hali hii kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo Elia na Musa walikuwa ni wazee waliokufa zamani, walikufa katika hali ya kutoweka miili yao. Miili yao ilivanish.
Hata sinafahamu aliambiwa kabisa utakufa. Kwani si imeandikwa kabisa Musa akafa na Mungu ndio akamzika. Unataka wale wabishani wanapenda kubishana akufa. Biblia ishasema akafa. Soma Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, utaona baada ya mtumishi wa Mungu kufa. Biblia isemi baada ya mtumishi wa Mungu kuyeyuka au kutoweka. Kifo ni kifo. Hamna debate kwenye hilo. Kifo ni kifo. Kwa sababu hiyo sasa kufa ni kufa. Sasa hawa ni watu waliokufa katika Bwana. Kwa sababu waliokufa katika Bwana huwa wanaendelea kuishi, ndio maana walimtokea Yesu. Na tazama, wakatokea Elia na Musa wakizungumza naye, yani wakizungumza na Yesu. Na Petro ndo akasema, na tufanye vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, kimoja chako. Mpendwa ndugu yangu, nataka nikwambie, maisha ya watu waliokufa yako aina mbili. Waliokufa bila Mungu, hao ni wafu. Hawawezi kuleta habari njema kwako kwa sababu wao wako upande wa shetani. Ndio maana unapoona mtu aliyekufa ambaye hakufa pamoja na Mungu, hakufa pamoja na Yesu, huyo hawezi kukuletea habari nzuri. Atakuletea habari za kuletea matatizo, atakuletea habari zitakazokuletea madhara, atakuja kukuua au kukuchukua tu, kukuondosha duniani. Ndio maana tunasema hao sasa ni mizimu ya kuzimu. Lakini watu waliookoka wakafa, na kuthibitishieni, mfano Moses Kulola anapotokea familia yake hawezi akawa mzimu, anakuwa ni mzee Moses Kulola yule yule ambaye yuko katika uzima wa milele, ametumwa na Mungu. Na sababu ya Mungu kuwatumia watu mnaowafahamu ni kwa sababu ya kusababisha lugha iwe nyepesi. Yaani Mungu anatumia watu kwa lugha yao au ndugu zao iwe nyepesi wao kuelewa kwamba hii kitu ni kweli. Akija mtu usiyemjua unaweza ukatatizika. Ndio maana Mungu hata Elia na Musa aliwatuma wamletee taarifa Yesu. Maandiko yanasema alikuwa ameleta taarifa habari za kifo. Kwani Yesu alikuwa hajui kama kutakufa? Lakini ilibidi apewe taarifa mambo yote yatakavyokuwa. Manake kuna mambo ambayo ilipaswa yaletwe, na walioleta ni wazee Elia na Musa waliokufa zamani, right? Kwa hiyo wale ambao ni wapinzani wa watu waliokufa kuwatokea na kusema nao, niseme tu ni washamba wa kiroho mnaohitaji msaada, pengine na ujinga wa kutokumjua Mungu kwa upana. Vitu viwili hivyo, ushamba wa kiroho kwa kuogopa ogopa, yani unaogopa kila kitu, unaogopa tu. Hata ukitokea na mtu wa Mungu ambaye alishafariki, baada ya kutulia usikilize alichosema ni nini, upime. Maandiko yanasema tuzipime roho. Si ikikutokea unaipima tu. Kama inatoka kwa Bwana utajua kabisa huyu katoka kwa Mungu. Kwa nini? Kaleta habari njema. Kama ametoka kwa shetani utajua kwamba huyu ametoka kwa shetani. Mbona ni rahisi sana? Kuna haja gani ya kuogopa kutokana na waliokufa? Acheni uoga wapendwa. Acheni uoga wapendwa. Acheni uoga. Acheni Mungu atumie njia zote anazotaka kutumia yeye kuwasiliana na nyinyi. Mtakuja kosa mambo mazuri kwa sababu ya kuogopa ogopa kwamba mnaogopa waliokufa. Mnakuwa waoga na wakati mna Yesu. Mnaogopa nini? Sasa ngoja nikupe mfano mdogo. Mungu anatumia watu waliokufa katika Kristo kwa sababu wao ni huwa kama malaika, sawa na nilivyosoma. Lakini pili, anawatumia watu wa familia yenu kwa sababu wao ni rahisi wewe kuelewa zaidi, kwa sababu unawajua watu mnaofahamiana, au mchungaji wako aliyefariki zamani, ama mtumishi wa Mungu yoyote aliondoka zamani. Kumtokea mtu na kusema naye sio jambo la ajabu. Sio jambo la ajabu, acheni uoga. Nimalizie kwa kusema maneno haya. Mimi mwenyewe ni shahidi wa haya ninayofundisha. Sikiliza. Wale wanaodharau watu waliokufa. Baada ya hapo maisha yangu yalikuwa magumu. Baada tu ya ndoa, niliota nikiwa na wakati nika na kabaiskeli, nikaota baba ameniletea pikipiki, lakini alikuwa haonekani vizuri, kajificha hivi. Yaani nikashangaa sana. Nikasema hebu niombe pikipiki. Nakumbuka nilimchukua mtoto wangu nikamwambia, mwanangu niombe nipate pikipiki. Mwanangu akaomba. Mwaka uliofuata kulitokea pesa sio za kawaida kwenye mradi wangu wa shule. Nikanunua pikipiki. Nafupisha kidogo tuende spidi. Kilichotokea baada ya tena ilikuwa inatokea baada ya miaka, yani mwaka huu ikitokea mwaka mmoja unapita, ule unaofuata akanitokea tena marehemu baba. Akaniambia, nikamwona anakuja na gari nyeupe. Akaniambia hivi, hii gari nimekuletea ni ya kwako, nyeupe tu.
Nikafurahi sana kwenye ndoto kwa sababu mimi nikifikiria uwezo wa gari haupo na wala sitarajii kwamba nitamiliki gari. Nikafurahi sana. Nikakaa bwana. Mwaka unakwenda unakaribia mwaka karibu na 2020 akanitokea tena. Hapo no. Kabla hapo hakunitokea tena hapo. Ikaenda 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 sasa nikajishangaa 2020 neema Mungu imetokea, nikanunua gari la kwanza. Niliponunua gari kweli ilikuwa silver. Rangi ya silver ambayo niko nayo. Kilichotokea baada ya wale mnaodharau ndoto ndo mtajifunza sasa. Mimi naisha kwenye ndoto zangu bwana, kwa sababu na uwezo wa kuzipima. Sasa baada ya kutokea hiyo, mimi nikatulia. Nikatulia tena, nikawa sina mpango wa kuomba gari tena, wala sikupanga kununua gari. Nilivyokaa nikashangaa tena ametokea baba kwenye ndoto, akanionyesha, akaniambia hivi, hii gari unaiona hii, hii itakuwa gari ya familia. Sasa nilipoamka nikajiuliza, huyu baba ametokea anasema hii gari ya familia, kwa nini ile nyingine ni ya nini? Yaani nikaanza kuwaza, nitanunua gari ya familia ipi sasa? Familia kule nyumbani. Kwa hiyo nikawa sina majibu kabisa. Cha kushangaza, ikapita miaka mingapi? Ilikuwa 2020, ilipofika mwaka 2023 nadhani. Na tatu. Kutoka 20 kufika 23 nikanunua gari ya pili RAV4. Niliponunua RAV4, mimi mwenyewe sasa nikajikuta najibu yale niliyoambiwa kwenye ndoto, alafu nilikuwa kule sikupata jibu. Nikasema hapa sasa tutakachokifanya mama, hii moja itakuwa gari ya huduma, hii nyingine itakuwa gari ya familia. Sasa hapo ndio nikawa napata majibu ya kile nilichokuwa nakiuliza kule kwamba ya familia kivipi. Maona eh? Tunaelewana vizuri? Yeah, ikawa hivyo. Lakini kabla sijakuja huko wala kabla sijapata nani, baada ya hapo niliota baba akiwa anatoka kule ninakoishi Tanga, alafu ameshika barabara, amebeba na godoro. Nisikilizeni vizuri sana. Amebeba na godoro, ameshika barabara ya lami, anaenda. Sasa nikamwambia baba, uenda wapi? Yaani hisia zangu kwenye hiyo ndoto ilikuwa nahisi kama baba tunaishi naye. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo kwenye ndoto, tunajua ndoto utegemee. Sasa nikamwambia hivi, baba uenda wapi? Mbona sasa waondoka? Akasema hivi, ya hapana, wacha tu tuende, wacha tu niende. Sijasikia anasema wacha niende au twende. Yaani sijajua kwamba aliniambia twende, mimi nikakataa. Yaani amebeba godoro. Unajua kubeba godoro maana yake ni kuhama. Sasa mimi sikuelewa aliponionyesha hivyo. Kule Tanga kukatokea matukio mfululizo kwa mwanangu, alafu kukatokea matukio kwangu mimi. Alafu wakati tunafanya huduma, mapepo yakawa yanadhihirisha vitu fulani vinavyoonyesha majira ya mimi kuendelea kuwepo pale yamepita, ila mimi sijajua. Mimi ni nabii, nilijua majira yangu kwamba kuna majira yatakiwa niondoke, lakini si unajua ile kuna ile ugumu wa kibinadamu kwamba niondoke niende wapi? Mbona hapa nishafika, kanisa tayari limenona, ukumbi mzuri, alafu na ofisi gorofani huko chini mahali pa kukaa napo, hata kama si pa kuvutia sana, lakini nakaa nyumba, nakaa nalala pazuri, nafurahi. Si tunaelewana vizuri? Kumbe bwana, pale ilikuwa ndio safari. Sasa kukatokea jambo ambalo ikabidi mimi nitoke nije mapumzikoni Dar es Salaam. Baada ya mapumziko, ushauri ukatoka kwa mtu muhimu sana kanisani kwangu. No, kabla ya kuondoka kwenye yale matatizo akasema ungeenda kutafuta mahali upumzike kwanza, unajua umefanya huduma muda mrefu sana. Kwa hiyo mambo kama haya yanaweza kufika mahali ukakosa amani. Kwa hiyo nikatoka, kwa sababu nilikuwa napitia mambo magumu tena pale pale pale. Ikabidi mimi niache kwa sababu na watumishi tayari, nikawaachia kanisa. Nikaja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam sikuwa na mpango wa kuhamia huko. Lakini kumbuka ile ndoto, kilichotokea mtajifunza kwenye hii. Kilichotokea, nilishawahi kuota ndoto nafungua kanisa na kanisa Dar es Salaam tayari nipo. Sasa nikashangaa, ninaambiwa yale majira ya ile nani ndoto ni haya, lakini mimi nimekuja kwa ajili ya swala la kupumzika. Ndipo nilipouliza nikasema, Mungu, kama ni haya, naomba nikitafuta eneo la kanisa nilipate mara moja na nijenge mara moja. Nikatafuta muda si mrefu nikapata na nikajenga. Mpaka leo ndio niko huko. Unaweza ukaelewa na ukawa umejifunza kitu. Amen. Mungu akubariki sana kwa ajili ya video hii ya ajabu ambayo ina ushuhuda mkubwa Sana utakao kufanya kuanzia leo, chunga sana ndoto zako. Chunga sana ndoto zako. Mimi mambo mengi makubwa yametokea ni kupitia ndoto. Kwa mfano, mambo yangu ya huduma zote ni ndoto. Niliota nafufua wakati huo sijaokoka. Niliota naombea watu, niliota nahudumia watu, sijakuwa hata mtumishi, na yote yametokea kwenye kufufua wafu wawili, watu vichaa, sijui, yani matukio yote nilikuwa nayoota kabla sijaokoka ili niokoke, nayo yalitokea. Mungu awabariki sana. Ukitaka namba yangu ya simu kwa ajili ya kushiriki maombezi ama kujua mahali tulipo na mambo mengine ya kinabii na mambo mengine ya kiroho na mafundisho ni 0715645150. Nabii wa Ishara Tanzania. Bwana aendelee kukubariki. Amen.